Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti katika YouTube channel yetu. Kama kawaida yetu sisi ni kukuletea wewe habari mbalimbali na kukuletea story ambazo zinafunza jamii na zinaelimisha jamii, kwa sababu Bongo Media hii imekuja hapa ulimwenguni kwa ajili ya kukutoa wewe katika kiza na kukupeleka katika nuru. Fuatilia mwanzo mwisho, bonyeza neno subscribe chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Bado tupo katika mada zetu mbalimbali, na leo inshallah Sheikh Mohamed tuzungumze mada gani labda leo?
Mada ni hizi ambazo kwamba zimetrend katika masuala ya kijamii kwamba je, ni athari zipi wanazozipata watu baada ya kukaa na watu ambao yani wana tabia mbaya.
Naam, maadili hayo katika Uislamu.
Maadili katika Uislamu. Naam.
Kwamba watu sasa hivi hasa vijana wale ambao wanasema wamevunja ungo kabla ya Ramadhani, sawa, au wamevunja chungu wanasema kabla ya Ramadhani. Sasa kesho kutwa sikukuu wanafurahia kumalizika kwa Ramadhani, si ndio hivyo? Sasa hawa nao unawaambiaje vijana kama?
Nashukuru sana kwanza kunipa swali hilo katika kulijadili, kwa sababu ni watu wako mpaka muda huu tayari washakuwa katika process za kupanga jua hilo. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba hilo swali iwache, kwa sababu Mtume anasema katika hadithi, mtu yoyote manzana yaumi aidi, mtu yoyote atakayezini siku ile ya Idi yani basi kaannama kwamba mtu huyu yani kwamba zana yauma alqiyama, kama siku ile siku ya kiyama, liqai bi rabbihi, siku ambayo kwamba kakutana na Mola wake,
Naam. Naam. Kwamba mtu atakayefanya zinaa ile siku ya sikukuu ya Eid ile, dhambi yake ni sawa na mtu ambaye kazini siku ya Kiyama yuko mbele ya Mwenyezi Mungu.
siku ya mwanzo ile, yeah.
Du,
Ile siku kakutana, ndio hadithi inavyosema. Kwa hiyo vijana, usije ukaharibu yani Ramadhani zako 30 au 29, hatutajua zitakuwaje kwa siku moja tu, na simaanishi iko siku za mbele kama ukafanye no, lakini dhambi inakuwa kuna siku dhambi lile lile huwa kuna siku linakuwa kubwa tayari tofauti na siku nyingine, na jema fulani kuna siku linakuwa kubwa, jema lile lile siku nyingine linakuwa kubwa tofauti na siku nyingine.
hatari kweli kweli. Okay. Okay.
Kwa hivyo vijana, tutahadhari sana, kwa sababu utakuja kuharibu Ramadhani zako, utakuja kwenda jela, utakuja kamatwa na scout, utakuja ingia katika matatizo, baadaye iwe fedheha.
Ndio.
Kwani hata siku hizi ambayo kuwa ni Ramadhani bado kuna vijana wanafanya mambo ambayo sio. Watu wapata taarifa moja kutoka maeneo yapo hapa ya Zanzibar mjini kwamba tayari kuna vijana ambao kwamba wanafanya mambo ya liwati yaliyokuwa hayaeleweki.
Ufuska unakuwa.
Ufuska lazima tuelezee, kwa sababu ni vitu ambavyo viko katika jamii na vinatendeka na ni vibaya na ni vichafu, lazima tuelezee.
Ndio.
Kwa hiyo ni mambo ambayo ya aibu kabisa, mwanaume kwa mwanaume wanafanya liwatu, ni tendo la aibu kabisa, tendo chafu, tendo la laana kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo vijana na washauri kama vijana wenzangu, kwa sababu na mimi ni kijana, sio maana kwamba naongea hapa kama nimekamilika, no.
Alkamalu lillah.
Alkamalu lillahi, wanasema no perfect except God, wanasema no perfect integrity except Allah. Sio mimi ninaongea hapa kama nimekamilika, na mimi vile vile ni kijana kama nyinyi, lakini cha umuhimu ni kutahadharishana, kwa sababu wanaweza wakasema watu, mbona unapenda wanawake?
Ndio.
Yeah, kupenda wanawake mimi sina kosa, mimi napenda wanawake kwa maandiko.
Wanakuchana.
Sipendi wanawake kwamba labda napenda tu watu wanapenda. Mwenyezi Mungu anasema hivi katika Qur'ani, ili kuwamaanisha kwamba mimi kupenda wanawake niko sahihi, lakini ukiniona nafanya zinaa hapo ninakosa, kwa sababu zinaa imekatazwa.
Sema vitu. Ndio.
Lakini kama mimi napenda wanawake, mimi wala sina wasiwasi kwa hilo, na haki ya kusema popote, mbele ya mtu yoyote, saa yoyote, muda wowote, siku yoyote.
Kwa mtu mzima unapenda mishanga.
Kupenda napenda wanawake. Sasa aya inasema hivi, zuyina linnasi hubba shahawati minan nisai, wamepambiwa, zuyina, wamepambiwa watu kuwatamani, yani kuwapenda, huba yani kuwapenda, shahawat minan nisai, kuwapenda wanawake.
Shahawati. Naam.
Sasa watu wako aina mbili, maanake wako jinsia mbili, kuna wanawake na wanaume. Sasa hapa Mwenyezi Mungu kawataja wanawake, waliobakisha ni nani?
Wanaume.
Wanaume. Kwa hivyo wanaume wamepambiwa kuwapenda nani?
Wanawake.
Wanawake. Hii ni aya. Sasa Mungu yeye alipotuumba sisi wanaume tayari wakajua kwamba hawa wanahitaji nani? Ndio wanawake.
Wanawake.
Ndio maana Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba Nabii Adam akamtoa katika ubavu nani?
Hawa.
Ambaye kuwa ni mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo kama unajua maandiko vizuri, Na unajua hadithi vizuri, basi mimi ukiniona napenda wanawake wala si la kushangaa wala si la kutoa jicho.
Sasa itabidi kutokana
Tayari. Lakini sasa ukiniona mimi nafanya zinaa tayari nafanya mambo yaliyokuwa hayaeleweki, una haki ya kunikataza, sababu hicho ni kitu kilichokatazwa.
Naam.
Tunaelewana?
Nikatisha kauli yako.
Naam.
Kwa hiyo kutokana na hali hiyo basi itabidi
Aya hiyo ni aya.
Itabidi sasa uwe wake wanne mzee, nasemaje?
Uwezo sina, sikatai, lakini uwezo sina, lakini ikitokezea kuna mazingira yameruhusu, itabidi ndio yawe katika mazingira hayo. Na wewe je?
Wewe
Mie sawa na wewe.
Wewe ndio utakuonyesha mfano wako kwa sababu
Mfano sawa. Lakini sasa na wewe vile vile itabidi tutoe mfano wote wawili juu ya swala hilo. Lakini ni kwamba Mwenyezi Mungu pia anasema min ayati an khalaqa lakum azwajakum litaskunu Katika dalili ni zetu kwamba Mwenyezi Mungu yupo.
ilaiha. Naam.
Katika dalili anasema, katika dalili zetu za kuonesha Mwenyezi Mungu yupo ni kuwaumba wanawake ili kuwaumbia wake kwenu nyinyi wanaume ili mupate kutulizana. Tena tuwe na mawada na rahma. Mawada ni ile tila lila na rahma na huruma.
Sasa sisi tunasubiri nyinyi ambao ni viongozi mnazungumza kwenye media hapa muoe wake wanne, kisha ndio tuje sisi.
Inshallah hakuna tatizo kama jamani watakuwa kuolewa wapo, na mtachukua mawasiliano tayari, alafu mimi mtanitafuta.
Usitokakimbia tu shamba.
Sikimbii, sijahi.
Maana kuna wenzako huko nje wanaongea peke yao, wanatembea huko wanazungumza peke yao.
Au hawana elimu na kuishi na mwanamke. Ili uishi na wanawake huwa kuna elimu. Sasa elimu hizo ukizikosa ndio unapata shida. Watu wengi hawana elimu ya kuishi na wanawake. Kila jambo duniani ili ulijue lazima uwe na elimu nalo.
Au vipi? Inavyoonyesha ushateswa kwenye mapenzi.
Sijawahi kuteswa.
Au najua mtaalamu zaidi.
Mtaalamu mimi sijawahi kukataliwa na mwanamke katika maisha yangu. Kwa sababu mimi mwanamke kwanza namjenga. Nikishamjenga kwa sababu sio na taaluma ya wanawake na saikolojia, kuna vitabu mbalimbali nimesoma vinahusiana na mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke nikikaa naye wiki tu, kwa maana kwamba ni mke, nikikaa naye hata wiki tu tunaelewana, basi nakuwa namsoma, namuelewa. Wiki tu nishajua mwanamke na gani, na huyu special yake ya mapenzi yatakuwa hivi. Kama ni mwanamke anayependwa kupewa vitu au ni mwanamke ambaye anapenda story au ni mwanamke mtulivu au ni mwanamke anayependwa kusifiwa. Yani hapo ukimleta yoyote atatulia.
Au vipi?
Yote atatulia.
Kwa uko vizuri.
Nashukuru kwa hilo. Sina pesa lakini kwa hivyo mtu akija wanaonijua wananijua nice.
Basi sana nafikiri muda umeenda sana sasa hivi. Magharibi imeingia na nafikiri kuna vingi vinakuja hapo mbele.
Naam.
Sawa. Jamani, umeona, umesikiliza habari hizi mbalimbali na umesikia, nafikiri umepata mambo mengi sana katika YouTube channel yetu. Cha msingi tuyafanye kazi yale ambayo tunazungumza na yale ambayo tunaambiwa, kwa sababu zinaa ni kitu kibaya sana, ila wanawake kupenda ni jambo muhimu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amezungumza kwenye Qur'an, ila kufanya zinaa ndio kitu ambacho kimekatazwa katika Uislamu. Kwa hiyo cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yetu pendwa ya Bongo Media. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja.